Now, the Kenya Para Federation Uasin Gishu chapter has said it's ready to host the national trials amid calls for adequate funding for the preparations. Players for both the men's and women's Uasin Gishu sitting volleyball squad said they were hopeful of winning the national trials and securing the biggest number of slots to the national team.
Timu karibu counties 21, na so far tunaona kama timu yenye inaweza kutupea threat yenye ilitusumbua wakati tulienda Meru ni Siaya. Siaya ndio tunaona kama ni threat kwetu, lakini kwa sasa hii tuone kama timu iko threat kwetu juu sana tuko na strong team yenye tujawahi kuwa na strong team kama hii.
Bado tulisema kwamba tukitaka kujenga timu, wacha tutumie na wale vijana bado wachanga, so that ku maintain team ya national team for the next 10 years ni rahisi. Kwa hivyo mimi niko na hakika, ombi langu tu ni kuomba wahisani, mara mingi sana michezo zetu huwa na changamoto mingi sana.
Tunajaribu saizi kwa mazoezi yetu kuhakikisha kwamba hizo differences ambazo tuna make, hizo makosa ndogo ndogo tunajaribu kutoa ili tuweze kukabiliana ama kucheza vizuri sana wakati wa trial.
Kwa hivi sasa naweza sema kuwa tumejiandaa vizuri. Tuna uhakika kuwa tutapambana vilivyo na sioni kama kuna timu yoyote ambayo inatutishia kwa sasa. Na lengo letu kama ladies tunataka kutuma wachezaji kadhaa waingie the national team.
All right, away from that.